Bwana, tuambie kwanza maendeleo yako kiujumla. Hatujafanikiwa kukuona uwanjani kwa muda mrefu sana, hujafanikiwa kupata mechi. Tuambie labda maendeleo yako binafsi vipi?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nipo salama na pia nipo salama na maandalizi yangu yanaenda vizuri. Muda ukifika kucheza nitacheza.
Tuambie, amekuja mwalimu mpya, lakini katika msimu huu ambao umeanza una muda mrefu sana Kibwana, misimu mingi umekuwa unafanikiwa kuanza. Katika misimu mingi umekuwa unafanikiwa kuanza. Msimu huu umeanza kwa kusuasua, umekuwa upati namba kabisa. Ile ilikuwa inakuchukua kiasi gani, lakini pia umejipangaje sasa kuhakikisha kwa mwalimu huyu unamshawishi na kuweza kupata namba?
Mimi kama mchezaji nilijiandaa vizuri kwa ajili ya kupata nafasi na vitu vyote nidhani ni mwalimu tu kuamua nani wa kuanza kutokana na mahitaji ya mechi kwa sababu ya maslahi ya timu. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, nitapambana. Mwalimu akiona nafaa kuisaidia timu yangu kupata pointi 3 kila mechi, niko tayari.
Ndio, tuambie, watu wanashauku, wanatamani kufahamu Kibwana ulikuwa unakaa nje, yalikuwa yanasema maneno mengi, yalikuwa yanaandikwa mambo mengi na waandishi wa habari kwamba Kibwana labda amegombana na mwalimu au Kibwana ni mtovu wa nidhamu, mwalimu anakuchukia au mwalimu hakupendi. Mwenyewe uko hapa, pengine labda utuambie ni kwa nini ulikuwa ucheze. Ni kweli mwalimu ulikuwa una ugomvi naye Miguel Gamondi?
Hapana, nadhani kwenye hayo maswala ni yote ni mwalimu nani anaamua nani wa kucheza na nani kuto kucheza na kutokana na mahitaji ya mechi kama nilivyosema. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anawatumia ambao walikuwa wanastahili kutokana na mahitaji ya mechi, na mimi ingetokea nafasi ya mechi na nihitaji Kibwana basi ningecheza kuisaidia timu yangu.
Ndio. Kucheza nafasi yako vile ulikuwa unacheza kina Dennis Nkane, sometimes anapangwa labda Musonda au anapangwa Maxi, wewe ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unaona kama ni kushushua heshima yako?
Hapana, nadhani ni mwalimu tu aliamua kumpanga Nkane au akampanga Max kwa sababu ya maslahi ya timu. Mimi kama mimi nilikuwa katika focus, naamini kwamba ipo siku na mimi nitapata nafasi ya kucheza.
Bwana, tarehe 26 mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa, mchezo wa kwanza hatua ya makundi. Una hamu kiasi gani kuona unapata namba chini ya kocha mpya Ramovic ambaye unatamani kurudi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans?
Namna ya kucheza kuisaidia timu yangu, lakini mwisho wa siku yote mwalimu ndio muamuzi nani wa kumpanga. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutajiandaa vizuri kumshawishi mwalimu kila mchezaji, na mwalimu atajua nani wa kumtumia kwa sababu ya maslahi ya timu.
Umemiss ground. Umemiss ground.
Kucheza kila mchezaji ana miss kucheza.
Kibwana Shomari, wakati ambao ulikuwa upati nafasi, mwalimu akimtumia mchezaji ambaye sio eneo la asili yake, mfano Dennis Nkane, mashabiki walikuwa wakiimba tunamtaka Kibwana acheze muda ambao kwa tola yao anakosekana. Hii wewe kama Kibwana Shomari, au mashabiki walikujengea nini hata kwamba kukuimba pale ambapo unakosekana?
Nadhani mashabiki waliona kuna kitu labda mimi ninacho, lakini kucheza Nkane sio sababu kwamba nani. Hayo ni yote ni pale pale narudi tena. Hayo ni maamuzi ya mwalimu. Kaona Nkane ana kitu cha kufanya timu ikapate matokeo, tupate pointi 3, kamwanzisha yeye, sio vibaya kwenye mpira.
Wanasema kwamba mwalimu mpya akija kila kitu kinaanza upya. Tumtegemee Kibwana wa aina gani?
Nadhani mtegemee Kibwana mpya pia, nitapambana kumshawishi mwalimu mpya nicheze. Nadhani yeye ndo muamuzi nani wa kucheza na nani hafai kucheza.
Kibwana, message yako kwa mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo huu wa kimataifa. Maanake hapo nyuma mliishia hatua ya robo finali. Message gani ambayo unaweza kumwambia?